Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump umependekeza kuhakiki upya hadhi ya Kenya, mshirika mkuu asiye mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya nchi za Magharibi NATO, miezi michache tu baada ya Kenya kuwa nchi ya kwanza ya kusini mwa Afrika mwa jangwa la Sahara kupokea hadhi hiyo ya kifahari. Kenya ilipata hadhi hiyo wakati wa ziara ya kiserikali ya Rais William Ruto nchini Marekani mnamo mwezi Mei 2024. Hadhi hiyo ambayo Kenya ilipewa mnamo mwezi Juni 24, 2024 iliimarisha Kenya kama mshirika mkuu wa Marekani barani Afrika na uhusiano kati ya nchi hizo mbili katika ulinzi, usalama na maeneo ya kiuchumi. Kenya kama mshirika mkuu asiyekuwa mwanachama wa NATO sasa ipo mashakani baada ya seneta wa Marekani James Risch kupendekeza marekebisho ya sheria ya uidhinishaji wa kitaifa ulinzi kwa mwaka wa fedha wa 2026 ambayo inalenga kupitia upya hadhi hiyo ya Kenya ndani ya siku 90. Mapitio hayo yatatathmini sera za kigeni na za kidiplomasia za Kenya kama vile kujifungamanisha na Marekani na ushirikiano wake na China, Urusi na Iran. Aidha, mapitio hayo pia yatajumuisha makubaliano yanayowezekana ya Kenya, uhusiano wa kisiasa au kifedha na wanamgambo wenye silaha kama vile Al-Shabaab na RSF. Maelezo ya kina kuhusu uhusiano wa kijeshi na usalama wa serikali ya Kenya na Jamhuri ya Watu wa China, Shirikisho la Urusi na Iran, ikiwa ni pamoja na mazungumzo yoyote, makubaliano au shughuli za pamoja tangu Juni 24, 2024, ilisoma sehemu ya taarifa hiyo kwenye tovuti ya bunge la Marekani. Pia mapitio hayo yatatathmini ikiwa serikali ya Rais Ruto inatumia usaidizi wa usalama na kijasusi wa Marekani kujihusisha na ukiukaji wa haki za kibinadamu kama vile utekaji nyara, watu kuteswa na ghasia dhidi ya raia. Ikiidhinishwa, marekebisho hayo yatahitaji waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kupitia upya Kenya na kuwasilisha matokeo kwa kamati husika ndani ya siku 180. Hatua hiyo ya kisheria inaashiria mabadiliko makubwa katika mustakabali wa uhusiano wa Marekani na Kenya. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema yeye na Donald Trump wamefanya majadiliano yenye tija kuhusu vikwazo dhidi ya Urusi, ushirikiano wa kiulinzi na utengenezaji wa ndege zisizo na rubani kabla ya ziara ya mjumbe wa Marekani Steve Witkoff huko mjini Moscow. Akimshukuru Trump kwa mazungumzo yenye tija siku ya Jumanne, Zelensky alidai kuwa Moscow ilikuwa suala nyeti haswa kabla ya siku ya ukomo wa Urusi kusitisha vita iliyowekwa na Rais Donald Trump. Trump aliwahi kusema kuwa ikiwa Urusi itashindwa kusitisha mapigano na Ukraine ifikapo Ijumaa hii, itakabiliwa na vikwazo vikali au kushuhudiwa kwa vikwazo vingine dhidi ya wale wote wanaofanya biashara nayo. Aidha, siku ya Jumatatu, Rais Volodymyr Zelensky alisema kwamba wanajeshi wa Ukraine kaskazini mashariki mwa Ukraine walikuwa wakipambana na mamluki wa kigeni kutoka nchi mbalimbali zikiwemo China, Pakistan na sehemu za Afrika na kuapa kulipiza kisasi. Zelensky aliwahi kuishutumu Moscow kwa kusajili wapiganaji wa China kwa ajili ya juhudi zake za kivita dhidi ya Ukraine, mashtaka ambayo Beijing ilikanusha, wakati Korea Kaskazini pia imetoa maelfu ya wanajeshi wake kupigana katika eneo la Kursk nchini Urusi. Witkoff atakuwa mjini Moscow siku ya Jumatano na anatarajiwa kukutana na Vladimir Putin. Rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton na mkewe Hillary ni miongoni mwa viongozi wa ngazi ya juu waliotumiwa hati ya kisheria wakihitajika kufika mbele ya kamati ya bunge inayoendeleza uchunguzi kumhusu Jeffrey Epstein aliyefungwa jela kwa makosa ya unyanyasaji wa kingono uliohusisha pia watoto. James Comer, mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa bunge, alitoa hati za mahakama kwa familia ya Clinton na watu wengine wanane. Kamati ya bunge inayohusika na uchunguzi huo inatafuta taarifa zaidi juu ya historia ya Epstein baada ya Rais Donald Trump kufuta ahadi ya kufichua mafaili ya kesi hiyo. Shinikizo limekuwa likizidi kwa Rais Trump kuruhusu kufichuliwa kwa taarifa zaidi kuhusu sakata la Epstein aliyefia gerezani mwaka wa 2019. Uamuzi huo ulisababisha hasira kati ya wafuasi wa Trump na baadhi ya waliberali waliokataa kukubali taarifa ya idara ya sheria kwamba hakukuwa na orodha ya wateja katika faili za Epstein. Kamati hiyo pia imeitisha idara ya sheria yenyewe kutoa rekodi zinazohusiana na Epstein.